Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, leo tumekuja na somo linalohusu umuhimu wa kusamehe. Katika pasipo kupoteza muda, tuelekee somo hili, nieleze ni kwa nini umuhimu wa kusamehe. Cha kwanza, huongeza furaha ya moyo, yani peace of mind. Kusamehe mtu mwingine humfanya mtu huyo kuwa huru kwa kila jambo ambalo analifanya, kwani kama nilivyosema hapo awali ya kwamba watu wengi tumebeba mizigo mizito ndani ya nafsi zetu. Hata hivyo, kutoka kwa mizigo hiyo mizito tunashindwa kupiga hatua za kimafanikio. Hivyo ili kuweza kupiga hatua za kimafanikio, hatuna budi kuweza kujifunza kuwasamehe watu wengine waliowahi kutukosea. Hata vitabu vya dini vinatukumbusha kwamba Mungu tabia yake kusamehe, hivyo nasi hatuna budi kusamehe wengine. Vitabu hivyo hivyo vya dini vinasema ya kwamba samehe 7 mara 70, na endapo utasamehe unafungua milango ya mafanikio zaidi. Namba 2, kusamehe ni njia ya mafanikio. Endapo leo utaamua kusamehe, ni ishara ya kwamba unaondoka katika sakata kuwa katika dimbwi la mawazo. Hata hivyo, kupelekea wewe kuwa na mawazo chanya. Mara kadhaa watu ambao hawana ule moyo wa msamaha kwa namna moja ama nyingine huwa hawapo sawa, kwani huwa hawana amani hata kidogo. Hata hivyo, kama kweli unayataka maisha yawe sawa, ni muda wako sahihi wa kuvutua vile vyote vilivyo katika nafsi yako. Kinyume cha hapo utakuwa unapotea, haijalishi ulikuazika kwa kiasi gani. Pia ukumbuke wabaya watu, pia watu hao ndio wazuri na wana mchango mkubwa katika safari yako ya mafanikio. Kusamehe huimarisha afya. Afya njema ni njia ya kupata mafanikio. Moja ya kanuni ya kutaka kupata mafanikio ni kwamba unahitaji kuwa na afya njema ili uweze kuimarika na kupata mafanikio hayo. Hebu tutafakari kidogo hivi leo, ukipata ugonjwa wowote na kufanya usiweze kuendelea na kazi yako, hivi huwa unaathirika kwa kiasi gani katika jambo lako? Kama umepata majibu, nafikiri utakuwa umeona umuhimu wa kuwa na afya njema. Watu wengi hawana hamasa za kiutendaji wa mambo mbalimbali, kwani dhahiri ya kwamba miili yao tayari imeathiriwa na magonjwa mbalimbali yatokanayo na mawazo ambayo yamesababishwa na watu wanaowazunguka. Kuna magonjwa ambayo mara nyingi husababishwa na mawazo kama vile pressure. Hivyo endapo utaamua kuwasamehe watu wengine ambao waliwahi kukosea, unaweza kuwa katika misingi ya kuimarika kiafya kiujumla, na kufanya hivyo kutakufanya uweze kuongeza uwezo wako wa kufikiri, hata kukupelekea kuweza kupiga hatua za kimafanikio.